Ni zaidi ya miezi miwili mfululizo Tanasha Donna amekuwa akiachia ngoma zake kali kabisa, na mpaka sasa hivi ndani ya mwaka 2022 Tanasha Donna ameachia nyimbo zaidi ya tatu. Lakini kuna posti moja ambayo Tanasha amewahi kuposti akasema kwamba mwaka huu kuanzia mwezi wa 6 hivi kila mwezi atakuwa anaachia ngoma moja. Lakini kwa bahati mbaya kuna vitu ambavyo vimeonekana baada tu ya Tanasha kuendelea kuachia ngoma zake kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Sisi tulivyomjua Tanasha Donna mara ya kwanza kabisa alikuwa ni mtangazaji, lakini pale ambapo alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz moja kwa moja akahamia Tanzania, akawa anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, akaamua kuacha ile kazi ambayo alikuwa anafanya ya utangazaji na moja kwa moja akaanza kuwa ni mama wa nyumbani. Lakini baada ya muda mfupi tu Tanasha Donna akajiingiza rasmi kabisa kwenye muziki, na ngoma ya kwanza alifanya na Mbosso, ya pili akaja kufanya na Diamond Platnumz na alifanya vizuri kabisa. Ngoma hiyo ilikuwa inaitwa Ngoma au Wimbo wa Gere. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo Watanzania wanaanza kuhisi baada tu ya Tanasha kuachana na Diamond Platnumz na kuanza kutoa ngoma zake yeye kama yeye na kuanza kujitegemea. Watu wanasema kwamba kuna vitu ambavyo vimemisi. Tanasha wa sasa hivi ni tofauti kabisa na Tanasha yule ambaye alikuwa na Diamond Platnumz. Kipindi ambacho alikuwa na msanii Diamond Platnumz, muziki wake ulikuwa unafanya vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi Tanasha kidogo nyota yake kama imefifia. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz aliiba nyota ya Tanasha Donna. Hili ni jambo ambalo si geni sana. Watu wengi wanasema kwamba muziki wako ukitaka ufe kabisa, fanya kazi na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna watu kama Navy Kenzo. Navy Kenzo walipofanya kazi na Diamond Platnumz moja kwa moja wakaacha kabisa kusikika kama vile ambavyo ilikuwa zamani na vitu kama hivyo, na ndivyo ambavyo watu wameanza kurelate situation nzima ya Navy Kenzo pamoja na Tanasha Donna. Wanasema kwamba sasa hivi Tanasha hasikiki kama ilivyokuwa zamani kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwamba alipofanya tu kazi na Diamond Platnumz basi nyota yake na yeye imepungua kabisa. Hivyo comments mbalimbali za mashabiki wanasema kwamba Diamond Platnumz ameiba nyota ya Tanasha Donna. Hizo ni comments zinazopatikana kupitia Instagram, lakini kwa mawazo yangu pamoja na baadhi ya watu kutoka Hot Chamber TV wanasema kwamba huenda Tanasha Donna alijipatia umaarufu mkubwa kwa sababu alikuwa na Diamond Platnumz, na ukiwa na Diamond lazima uweze kufuatiliwa, lazima uweze kusikika. Lakini pale tu alipothubutu kuondoa au kunyanyua mguu nyumbani kwa Diamond Platnumz, ndipo Tanasha Donna na yeye alijiwekea giza katika muziki wake pamoja na maisha yake ya kibiashara. Hivyo sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kwa watu wengi kumfuatilia Tanasha Donna kwa sababu kunakuwa hakuna jipya la kutazama, hakuna jipya la kufuatilia kutoka kwa Tanasha Donna, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfuatilia kutokana na alikuwa na date na Diamond Platnumz. Hivyo watu wanasema kwamba hakuna kuibiwa nyota wala nini. Alichokosea Tanasha ni pale tu ambapo aliachana na Diamond Platnumz kama mtu na mpenzi wake. Hapo chini ni kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika comment kuhusiana na issue nzima, watu wanavyosema kwamba Diamond Platnumz alimuibia nyota Tanasha Donna. Hapana, si kweli, ni namna tu ambavyo Tanasha ametulia sasa hivi, hana kiki yoyote, ndio sababu ambayo muziki wake haufanyi vizuri kwenye platform mbalimbali za kimuziki duniani. Kuna YouTube, kuna Spotify na sehemu nyingine. Asante sana mtangazaji, anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.